यूं ही रखा है।
Mzazi mmoja katika eneo hilo alitoa lalama zake kuhusu ongezeko la visa vya mimba za mapema na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Alitoa wito mwongozo huo ufanyiwe tathmini mwafaka ili kukabiliana na visa hivyo.
Kwa sababu ukiangalia wakati tuko pale mashinani, mimba za mapema zinatokea kila wakati na ni nyingi sana. Ukipata mambo ya maambukizi ya mambo ya ukimwi ama HIV prevalence iko juu sana. Tunaomba hii sheria ambayo inataka kuzinduliwa leo, tunaipinga kabisa.
Quinta Chemutai ambaye ni meneja wa mipango katika shirika hilo alisema hawatahusika kwa vyovyote katika taratibu za mwongozo huo kwa sababu masuala muhimu hayakuzingatiwa wakati wa kupanga pamoja na uzinduzi wake.
Disengaging and withdrawing from this process. We are boycotting this launch because the ministry failed to honor its commitments to Kenyan women. The Ministry of Health, in particular the Division of Reproductive Maternal Health under the leadership of Dr. Stephen Kaliti, is making a mockery to the fundamental rights of women as well as sexual gender minority.
Naye Lunalo alisema mwongozo huo ungekuwa na malengo mazuri ikiwa tu wakaazi wa Nakuru wangehusishwa katika mipangilio yote.
And even giving our expertise in terms of what should be done as far as the legal framework is concerned. We are here on behalf of the people of Nakuru, we are here on behalf of the people of this country to say that the Minister of Health has omitted a very key component of our constitution.
Cynthia Chalo, Undugu TV.